Halo, nimekuja kuona baba.
Kumbe ni umaskini tu ilikuwa inatesa wewe na njaa.
Ni maskini, Mungu mwenye anajaa.
Eh?
Kwa sababu umeniinua pale nimefika, najua nitasimama mzuri.
Eh. Eh. Unaona sasa? Sasa ule nduma anataka akuja ongea na mimi nimpatie bibi.
Ni kazi yako hii Mosiria.
Hii ni fire.
Yes.
Madam Boss. Ndio Martha Njoki sasa. Alikuwa ni street family lakini sasa hizi mnaweza angalia. Eh? Hiyo ni picha yake akiwa kwa street. Shike mkono hivi vizuri kwanza nikupeleke leo kwa watoto wako. Ulijua siku moja utakaa na watoto wako hivi?
Sikujua, nilikuwa tu nafikiria mimi nimekufa, nimepesa watoto wangu, nikufe peke yangu, watoto wangu wasikufe, niwaachie tu madhe ndio washike mkono. Hata madhe sikukuwa namjua ni mama. Sasa namtambua huyu sana.
Ulikuwa unajua mamako utaimuona tena? Mbona?
Kwa amekufa.
Eh? Ongea kwa sauti ndio nisikie.
Nilikuwa nadhani amekufa.
Unadhania mamako amekufa? Iko mingi hapa na hizi biscuits. Unajua mama yenu ameleta mpaka unga,
Ni baba
mpaka juice mwende mkunywe nao.
saizi baba amewasimamia shopping watoto wangu. Halo, nimekuja kuona baba, niwabaie juice, biscuit. Unafurahia? Eh. Eh. Kuja tunakuja.
Unaongea na simu?
Ngana simu.
Mkiangalia hapo, huyu ni Martha Njoki. Amepiga luku na ako na meno. Baraka Smiles walimweka meno. Hebu onyesha meno.
Nani? Eh.
Msichana sasa ameiva. Ameiva. Najua leo wanaume watakumezea.
Ukweli.
Hebu tembea kidogo waone uko unapiga luku mpaka umevaa high heels. Mpaka mafuru. Hebu tembea hivi tena waone. Hebu tembea catwalk. Kama boss. Unaona?
Nakushukuru.
Huu ni wewe umeng'ara. Umeng'ara kuliko wale mademu wenye wameishi kwa nyumba na wako na pesa. Kumbe ni umaskini tu ilikuwa inatesa wewe na njaa.
Ni maskini, Mungu mwenye anajaa.
Eh?
Kwa sababu umeniinua pale nimefika, najua nitasimama mzuri.
Eh. Ona msichana yani ameiva kila mahali.
La pahali.
Inamaanisha yani ameheal, ako fiti. So huyu ni Martha Njoki ule champion nilimtoa kwa street. Na nitawekea video muone alikuwa anakaa kwa street, alikuwa anateseka. Tumeamka pole, tumekuamsha mama. Ungetaka nikufanyie nini leo ingekuwa wewe ni mimi? Ningekupatia chance. Niambie leo nikufanyie kitu. Ni kitu gani ungetaka nikufanyie? Si leo nikufanyie kitu yani hata nikusafishe uoge, uvae nguo mpya, ufanywe makeup. Unaweza taka hivyo? Kuja tuende uoge basi kwa ile choo ya kanjo pale. Alafu nikupeleke sana. Nataka utengenezwe, uvae nguo safi.
Lakini huku
Alafu tukutafutie ile unatoka kwa hii street. Tumempeleka through the healing process na I want to thank Rabbit Rehabilitation Center kwa sababu sasa anaenda kugraduate. Leo tunaenda kutembelea watoto wake.
Yeah.
Aenda aone watoto wake, awapelekee something to eat kama mama. Alafu sasa tumtafutie mboka, tumtafutie nyumba, tumpatie maisha.
Asante.
Wale walikuwa wanasema ni vipindi ni clout chasing. Sawa, kama hii ndio clout chasing, wacha niendelee nayo, nisaidie wengi.
Niangalieni,
Sasa wasee wanaweza piga munju.
ameweza piga.
Boyfriend atapata mahali pa kupiga munju, hata kuwa anadungwa na kameno kamoja kenye ulikuwa nayo. So mwangalie, msichana ni msichana. Sasa hata miguu mnaona vile iko imenona eh?
Imenona ni Mungu S40. Mungu S40 hiyo.
Ezi?
Ni Mungu S40 inaweza ingia hata ofisi hiyo.
Eh.
Yeah.
Unaona sasa? Sasa ule nduma anataka kuja ongea na mimi nimpatie bibi. Nimeoshea bibi, tuende hivi ndio. Hebu chukua kutoka nyuma pia. Eh? Eh? Hii ni fire.
Ni kazi yako hii Mosiria.
Yes, I want to appreciate Baraka Smiles kwa kumpatia smile.
Yeah.
Saizi at least ako na meno anaweza smile kidogo, watoto wake watafurahia kumuona na pia tutazidi kumsupport.
Yeah.
Aha.
Yes, kwa wale ambao mnanitizama leo nataka kuambia kwamba Martha Njoki ule champion nilimuokoa kwenye street, leo nimemleta akuje kuona watoto wake. Imagine watoto wake walijua alikufa 7 years ago kwa sababu aliteseka kwa street akapotea, ndio nikamrescue. Leo amepiga luku, anaenda kuona watoto wake, tumewafanyia shopping kiasi kiasi yake. Wacha nimlete bana bosi.
Yes.
Madam boss. Ndio Martha Njoki sasa. Alikuwa ni street family, lakini sasa hizi mnaweza angalia. Ndio huyu picha, ndio huyu kwa picha. Hiyo ni picha yake akiwa kwa street. Eh? Sai, tumemuosha kweli kweli. Hebu kwanza nikupeleke leo kwa watoto wako. Watoto wako tunataka tuwapige surprise leo waone mama yao akiwa na meno. Ndio maana hatukuwaeleza.
Yeah. Nafurahia sana kufikishwa hapo, nione wa watoto. Baba alikuwa busy, hata ni bahati ameona hiyo time, alikuwa amenipangia atakuja kunileta nione watoto. Nikasema hata mimi leo navaa hivi munione kazi yenye ametufanya.
Sasa uko fiti? Eh. Unaona leo nimewaletea mama yenu. Hebu muone ako na meno leo.
Unaishi aje? Baba.
Eh?
Nawapenda.
Eh.
Kwa kubwa.
Eh.
Niombeeni Mungu, tumuombee tu tuweze kuinuka, tuweze niwachukue, tunafurahia tu.
Martha Njoki. Hao ni watoto wako.
Nawapenda wangu tu.
Eh, ulijua siku moja utakaa na watoto wako hivi?
Sikujua, nilikuwa tu nafikiria mimi nimekufa, nimewekesha watoto wangu, nikufe peke yangu, watoto wangu wasikufe, niwaachie tu madhe ndio washike mkono.
Hapa kwa rehab.
Hata madhe sikukuwa namjua ni mama. Sasa namtambua huyu sana.
Huyu kwanza hata ulimwacha akiwa miaka ngapi?
5.
5. Na huyu? Yaani kijana.
Si
Uko fiti?
Wewe hata
Nini unaweza sema leo? Naona uko umechangamka kidogo. Ulikuwa unajua mamako utaimuona tena? Mbona?
Kwa amekufa.
Eh? Ongea kwa sauti ndio nisikie.
Nilikuwa nadhani amekufa.
Unadhania mamako amekufa? Kwa street.
Eh.
Lakini sasa si unaona ako fiti?
Eh.
Si hata wewe saizi unafurahia kuna mama?
Huoni hata wananitosha. Nawapenda. Sasa nikuja hivyo, baba utuinue, wenye wanakuongelea wawache hizo, waweze kukupiga booster, uweze kuniinua mpaka nipate kazi, niweze kusomesha watoto wangu. Yeah.
Watoto kwa home ukae na wao kwa nyumba.
Kwa home. Na bado nikujange naona madhe watoto wenye anaendelea kuchukua. Si ndio? Hao wengine wako. Kulikuanga na watoto nikiwaleta, nilipoteanga. Nilipoteanga mbio.
Watoto wengine wako wapi? Watoto wengine wako.
Walikujiwa.
Oh, wameenda home.
Oh, ni mimi tu sijachukua watoto wangu.
Ninyi tu ndio mmebaki. Kuna wengine? Oh, wenye mko nao?
Wangapi?
Hata nyinyi mama yenu atakuja kuwachukua.
Utakuja niwachukue, baba nisaidie niweze kuwainua.
Nimewaletea hii, mtaenda mwenyewe na wengine. Eh? Hizi mtaenda mshare na wengine.
Unaona venye nimeletewa.
Hizi mtashare na watoto wengine. Mtaenda mwagawie. Ziko mingi hapa na hizi biscuits. Unajua mama yenu ameleta mpaka unga.
Ni baba.
Mpaka juice muende mkunywe nao.
Saizi amewasimamia shopping watoto wangu. Siku ingine hatukuwa tunajua watoto wako wapi. Angalieni wenye mnatutazama, tunawapenda. Nipigeni baba booster kabisa.
Watoto leo wakule hizi vitu zenye wanaonanga kwa nini?
Kusaidia wengi.
Eh? Yaani umefurahia hivi? Eh, kijana umefurahia sana hujai kula hizi? Eh? Eh. Si leo sasa mnaenda kushare with your friends.
Mnashare.
Umefurahia sana? At least mama yenu leo hajakuja mikono tupu.
Yeah. Sasa hizi na nini zenyu tutashare, baba afarikiwe aweze niko tu rehab. Naona kutoka natoka. Mnaniona hata niweka wenu? Mtoto wangu. Nawapenda. Si ndio? Nimechange, sitawahi rudi street tena. Baba alinitoa kwa street. Si mliona hiyo picha? Mpaka mkiwa wakubwa msome, msikae kama mimi. Mimi sijasoma. Ninyi mtajifunza.
Masomo.
Mama yenu hajasoma.
Sijasoma.
Lakini nyinyi ndio mnasoma na abi yao.
Nilikuwa tu nang'eng'ana, nikakuja nikawaacha huku. Mimi nikapoteanga, unaweza kumbuka? Nilihepanga nikakufa peke yangu. Mother akaniambia, "Shika huyo, shika huyo," nilihepa.
Wewe ulitoroka?
Nilihepa tu niache watoto wangu salama nirudi na huko. Sasa kurudi ni kugongwa ni maisha, kugongwa ni maisha. Yeah.
Kwa hivyo uliwadampo hapa in short.
In short.
So leo mi nina furaha sana na nashukuru Mungu kwa sababu huyu ni Martha Njoki, nimemleta kuja kuona watoto wake watembelee kama mama, na amewanunulia vitu ya watoto waende washare na watoto wengine, which is enough for them. She's a mother. Wakati nilimpata kwa street, mimi sikuona street family in her.
Napenda.
Niliona a mother who deserves love, a young lady who deserves to be helped. Many have said that Mosiria was clout chasing, but remember, this is a lady who was in the streets suffering. And I normally document not because I'm idle, so that other people are rich. I know there's someone here watching who is very rich than me.
Baba akaniokolea upande wa kifo.
You can help them.
Ningekuwa nimekufa saa hii. Unasikia?
Hebu eleza Wakenya.
Muweze kusoma. Wakenya mnanitazama. Mimi hata singekuanga uhai isipokuwa ni baba. Majaribu nimeshawaipitia ni mingi sana. Ndio nikitafutia watoto wangu, shetani akakuja akanigonga kiboko tua. Nikakuja nikawekeshanga watoto, nikahepanga mbio nikufe peke yangu. Na saa hii mnaniona niko uhai, ndio baba alikuja akaniokota street nikiwa nimechanganyikiwa yangu yote. Hata hiyo picha iko hapa. Nilikuwa nimechanganyikiwa, baba akanipeleka akanibaia chakula, akanibaia nguo. Sasa ile kispoti ulikuwa unaniambia nikupe, hiyo tutakuja kununua, si ndio?
Nataka nini?
Kispoti kama yenye ulinibaia ilikuanga huku.
Oh, sports shoes.
Akajipima.
Hiyo tutambaia.
Tutambaia.
Na mamako tutampatia kazi.
huyu
Huo nimewaletea mama yao, wache niwaache wa bondi kidogo, alafu ndio tumrudishe pale mahali anakaa. Mama yenu tutamtafutia nyumba, tutamtafutia kazi, ili na nyinyi mkuwe mna, hata kama mtakaa hapa ama mtakaa na yeye, mtakuwa mnaenda mnakaa kwenu, ama ni aje?
Unataka mkae hapa ama mkae na mimi? Asante. Nashukuru hata mimi nikae na watoto wangu. Nikiamka asubuhi nawapikia chai. Oi, na nawapelekea chakula kwa shule, nawalipia chakula kwa shule. Ikiwa nitakuwa kazi, naweza kusupport hao watoto wangu. Nitashukuru sana we gina wa Kenya, gina mwenye mnanitazama. Oi, baba amefanya kazi ngumu, amenitoa mbali sana. Niangalieni venye niko bado na smile poa. Yeah.
Sasa hiyo kuna meno.
Usiogope kula. Nitakula hata mimi. Niko na meno sahi. Ndio. Ni baba ameniwekesha. Ndio nawapenda. Isipokuwa sina meno, singeweza kutafuna. Ndio. Sasa nakula. Ni babai, ni kazi ya babai.
Wacha watafunguliwa hii. Imefungwa, watafunguliwa.
Watafunguliwa ni walimu huku.
Aha.